Wale wafanyabiashara ambao pengine watashindwa kuendeleza ujenzi hapa ambapo mmehamishiwa, maana tumesikia kuna wengine wanasema kwamba wamepewa ni taarifa ya muda mfupi, short notice ya kuhamia hapa, ni kama mwezi mmoja hivi, takriban mwezi mmoja hivi kwamba mmehamia hapa hivi. Sio lina ukweli hilo? Na kama ni hiyo, kama lina ukweli, labda pengine mmejipangaje sasa kwa wale wafanyabiashara ambao wale wadogo wadogo ambao pengine hawatakuwa na uwezo au kuwa na mtaji wa kuweza kujenga?
Ndio. Mimi nashukuru ndugu, hapo nilipo kweli unachokiongea ni sahihi. Naomba tu serikali yetu ituangalie. Kuna mradi wa waliotupa wa Hodari Benki CRDB. Tumepata elimu, tumekaa kwa pamoja. Kweli mradi huo umeingia jiji la Mbeya. Lakini masharti yake ni kwamba natakiwa mkataba usainiwe na kiongozi wa masoko. Nimesaini mkataba huo, majibu bado sijapata. Naomba serikali inisaidie pamoja na viongozi wa CRDB Bank. Tumepata elimu yao vizuri, tumeenda nao vizuri. Lakini kikubwa tu ni kwamba kwa sababu mimi nimeingia kwenye sistimu ya ujenzi wa soko la kuhamia jipya la muda, naomba ushirikiano nao na mimi wanipe nafasi ya watu wangu wapewe kupewa mkopo ili waweze kwenda kufanikisha ujenzi wa soko letu la kuhamia. Mimi niko pamoja na nyinyi, sina budi ya kupingana na serikali. Lengo kubwa ni kuomba tu kwamba watuongeze nguvu. Ule mkopo kama ulikuwa unachelewa, basi kwangu waniletee fursa haraka sana ya mkopo, ili wale walioshindwa kujipa kukamilisha ujenzi wao waweze kukopa. Mimi na timu yangu tuna uwezo wa kusimamia, kwa sababu tumepewa elimu ya kusimamia mkopo ule, na tutashirikiana kwa pamoja na viongozi wa World Bank ya CRDB. Hakuna kitakachoharibika, pesa yao yote itakuwepo vizuri tu, lakini tuomba tuwasaidie wafanyabiashara wetu wa ndani ya soko la Sokomatola. Kuna baadhi ya watu walikuwa na matatizo, wengine uwezo hawana, lakini pale walipofikia wamejitahidi. Naomba nguvu ya kuongezea kwa mkopo huo na marejesho yao yataenda vizuri, kwa sababu elimu yote ya mikopo hiyo nimejifunza pamoja na viongozi wangu wa ndani ya soko la Sokomatola. Watuletee fomu za kujaza mkopo. Mkataba sijajua umetoka au hujatoka, lakini naomba maana mimi nisaini ndio bado majibu yao sijapewa. Nimetingwa, ningekuwa na muda mzuri ningeendelea kuwasumbua wa CRDB Bank, lakini sasa hivi nimetingwa sana na ujenzi wa soko letu jipya hili la kuhamia la muda wa Nyangoma ndani ya Sokomatola. Naomba tu msaada kwenu viongozi, mtusaidie. Pamoja na maombi ya watu, kuna watu wameomba mapaa ya kusaidiwa, nao mkashirikiane kwa pamoja viongozi wetu. Taarifa mlioipata tunaomba kutoka kwenu, mkatusaidie ili watu wenu wasije wakaenda kuathirika baadaye akaenda kuwa mambo magumu. Naomba hitimisho ni hilo, serikali ituangalie kwa jicho la upana zaidi. Asante viongozi wangu kwa mradi wa kuingia kwenye ujenzi wa soko la kisasa ndani ya soko la Sokomatola. Najua Sokomatola ndio baba na ndio mama wa masoko ya jiji la Mbeya. Ndio maana viongozi wetu wa kutoka ngazi za juu taifa wameliona, wameshirikiana pamoja na viongozi wetu wa mkoa wa Mbeya pamoja na viongozi wetu wa wilaya, akiwepo na mbunge ambaye ni spika wa bunge la taifa yetu la Mbeya, la taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunaomba tu viongozi, taarifa hiyo iwafikie kwa kile kilichokuwa mtusaidie, ili maisha yaendelee kwa wafanyabiashara wa ndani ya soko la Sokomatola. Shukrani kubwa ni kwa niaba ya wafanyabiashara wote kwa kutuona sisi wana Sokomatola kutupa jengo la kisasa. Asante viongozi wetu na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais, taarifa zikufikie za wana Sokomatola. Shukrani kubwa sana tena, Mungu aendelee kuongezea maisha na sisi tuko nyuma yako kwa popote na kwa kila jambo tutakuwa pamoja. Hata hivi tunakokwenda tunajua naenda kwenye uchaguzi, lakini wana Sokomatola wote tumebaki na kura za ndio Kwa sababu mengi uliotusaidia Mungu anajua. Mengi hata tukiongea mengi zaidi, lakini tunaomba tu shukrani zako zikufikie. Asante serikali kuu ya taifa, tunawashukuru sana.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa soko Matola kwa yale ambayo tumeweza kuyazungumza, kufanya mazungumzo kuhusiana na kuhama kutoka eneo lenu la kawaida la siku zote na kuhamia katika soko la muda hapa maeneo ya Kiwanja Ngoma ambayo soko Matola, ili kupisha ujenzi wa kisasa wa soko Matola. Nakushukuru sana, nikutakie majukumu mema. Asante sana.
Nashukuru sana.